Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuanza kuchangia Wizara hii ya Mifugo na Uvuvi, nashindwa nianzie wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya ajira ni kubwa sana na wote tunashuhudia. Kila mbunge sasa hivi ana kimemo cha kuombwa ajira na wananchi wake. Lakini sasa matarajio yetu, kuna baadhi ya wizara ambazo zingeenda kutatua changamoto hii ya soko la ajira, ikiwepo wizara hii ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Michezo, Wizara ya Madini. Lakini sasa nasikitika sana, sijui kama wizara hii itaweza kutatua changamoto ya soko la ajira, kwa sababu nikisoma hizi taarifa za waziri na taarifa za kamati, wizara hii hata makusanyo yake tu yenyewe hawawezi kukusanya makusanyo yao ambayo wenyewe wamekadiria wakusanye, hawawezi kukusanya, hawafiki lengo. Kwa mfano, mwaka 22/23 wizara hii ililenga kukusanya bilioni 80.1 ambayo mifugo ikusanye bilioni 40.1 na uvuvi bilioni 40. Lakini mpaka wanafikia mwezi Februari, kota tatu zimepita, Wizara ya Mifugo imekusanya bilioni 16.6 na Wizara ya Uvuvi bilioni 13.3 kati ya bilioni 40, sawa na asilimia 33. Tumebakiza robo moja ya mwaka, na kwa makusanyo yote jumla wamekusanya kwa asilimia 37.5. Kwa mwendo huu hawawezi kufikia lengo, na sijui kwa nini hawafikii lengo, na makadirio haya wameweka wao wenyewe. Lakini mimi niko kamati ya TAMISEMI, kule kuna halmashauri zinakusanya makusanyo, yani zinavuka lengo, zinaenda asilimia 104, 110, 100, yani wanakusanya mpaka wanavuka lengo. Hata wale ambao hawavuki lengo basi angalau wanakuwa juu ya asilimia 50. Lakini kwa wizara hii sidhani, Mheshimiwa Ulega, kama mtafika hata asilimia 50 mpaka kufika mwezi wa 7. Kwa hiyo napata wasiwasi sana. Lakini makadirio ya bajeti ya kipindi kinachokuja mwaka 23/24 wameongeza tena bilioni 2, wanasema wataongeza makusanyo. Sasa napata wasiwasi kama huu mwaka uliopita hata sidhani kama watafika nusu ya makusanyo. Lakini mwaka huu unaokuja wanasema wataongeza ongeza kidogo, watakusanya bilioni 82. Mheshimiwa Ulega, lazima mje na mikakati madhubuti ya kuhakikisha mnaongeza makusanyo. Vinginevyo hata mama mwenyewe hataona haja ya kuongeza bajeti kwenye hii wizara, kwa sababu hata kile ambacho mnakikadiria, yani nyewe wenyewe hamjiwezi. Hataona sababu ya kuwekeza sehemu ya watu ambao hawajiwezi. Anaona akiweka huko hela itapotea, itaendelea kupotea, hela itakwenda, miradi itatekelezwa, hamtakusanya. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Ulega, wewe ndio umeingia juzi, nyewe ni wachapakazi. Mheshimiwa Silinde tumefanya wote kazi ukiwa TAMISEMI, lakini Mheshimiwa Ulega mtani wangu, wewe mwenyewe unajua toka mimi nimeingia bunge hili, kati ya wizara ambazo nazifuatilia kwa karibu sana ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo nikuombe, sina wasiwasi na uchapakazi wako. Nenda ukaweke mikakati pamoja na watendaji wako wa kuhakikisha unaongeza makusanyo. Utatupa nguvu sana hata sisi wabunge wa kupigania muendelee kuongezewa bajeti ya wizara yenu. Lakini sasa kama hamwezi kukusanya, tutashindwa kupiga kelele nyie muongezewe bajeti, kwa sababu hata kile kiasi mnachopewa kitakwenda kupotea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuhitimisha, Uje utueleze mikakati yako hasa ya kuhakikisha unakwenda kufikia lengo la makusanyo kwanza, malengo ambayo nyewe mmeyaweka. Lakini Mheshimiwa Waziri, kati ya miradi hii ya maendeleo mlipewa bilioni 182 ya miradi ya maendeleo. Lakini sasa hizi fedha za maendeleo zinatengwa ambazo wizara ambazo kwa mifugo mlipewa bilioni 46.7 na uvuvi bilioni 135. Lakini hizi hela hazipelekwi. Yaani ni hela walizotengewa lakini hazipelekwi. Kwa hiyo hawawezi kufanya kazi. Kwa mfano kwenye uvuvi kati ya bilioni 135.6 imepelekwa bilioni 6. Bilioni 6 pekee kwa ajili ya miradi ya maendeleo, bilioni 6, bilioni 6. Wakati sisi TAMISEMI mradi mmoja tu wa soko la Nyamagana ni bilioni 20. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hapo wizara nzima ni mradi mmoja wa soko kwenye halmashauri moja, mradi mmoja tu wa soko kwenye halmashauri moja ndo anapewa kama fedha za maendeleo kwa wizara nzima ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Ulega, hamwezi kutoboa. Hamwezi kutoboa. Mradi mmoja wa maendeleo.
Asante sana Mheshimiwa Mzamiru, muda wako umeisha. Malizia.
Muda umekwisha. Asante sana Mheshimiwa, nashukuru. Kwa hiyo Mheshimiwa, nikuombe, na wizara hii ina migogoro mingi, na kati ya vitu vinavyosababisha migogoro pia ni malisho. Jana nilikusikia ulikuja na mkakati wa malisho, ukasema utazalisha malisho ya kwenda kuuza mpaka nchi za Asia. Nikushauri achana na hii habari ya kuuza nchi za Asia.
Asante sana Mheshimiwa.
Kwanza tutosheleze kwanza malisho hapa kwanza Tanzania. Kila mwaka ng'ombe wanakufa na wewe mwenyewe ni shahidi. Hauwezi kuuza Asia. Sisi wenyewe bado hatujajitosheleza. Asante, nashukuru, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa